Ukubwa wa kusudi ulilolibeba ndio ukubwa wa vita unayopitia. Amen. Tumeangalia hapo kwenye kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Lakini kwenye mabega hayo hayo wakaenda kumwekea msalaba pale pale. Kwenye uwezo wa kifalme msalaba ukawekwa pale, akaubeba pale pale. Maumivu akaanza kuyasikia. Yaani sehemu ambapo uwezo wa kifalme, alafu maumivu anaanza kuyasikia. Alikuwa hajabeba ita, anatembea tu kawaida tu. Jamani. No, alikuwa anasikia maumivu. Shetani anakupa maumivu kwenye ile eneo ambalo umezaliwa kuifanya, kwenye ile kazi ambayo umezaliwa, anakuletea maumivu, uchungu. Kama ni kwenye uzao.